Shereim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki.
Kwa dola 4,000 tu.
Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Andika vita vya kisadaka. Vita vya kisadaka kwenye lango la udhamini. Twende Isaya sura ya 7 ule mstari wa 14, na tutasoma Isaya 9 na ule mstari wa 6, na tutasoma Waebrania 7 mstari wa 22. Fungua Isaya sura ya 7 na ule mstari wa 14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamuita jina lake Imanueli. Twende Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Twende kitabu cha Waebrania sura ya 7 ule mstari wa 22. Maandiko matakatifu yanasema, basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Andika vita vya kisadaka kwenye lango la udhamini. Tumesoma Isaya sura ile ya 7 mstari wa 14. Maandiko matakatifu yanaeleza ishara. Kwa kabla sijaingia kwenye mafafanuzi ya somo, niseme maneno machache ya kihistoria. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni ishara kutoka mbinguni. Bwana aliileta ishara hii kupitia kwa mwanamwari Bikira Mariam akiwa katika mji wa Nazareth ulioko Israel. Nazareti aliishi Yusufu akiwa anafanya kazi ya useremala. Lakini Yusufu ni mzaliwa wa Bethlehem Mwefrathi, anatoka katika kabila la Yuda. Mariam yeye anazaliwa katika mji wa Yerusalemu, ndiko alikokuwa anazaliwa. Wale wasomaji wa Biblia wanafahamu, lakini nataka nikueleze historia kidogo, vitu vilivyoko Nazareth. Ukienda katika mji wa Nazareth, Ipo kumbukumbu ya mahali ambako bikira huyu Mariam alitokewa na malaika Gabrieli. Eneo hili lipo na limejengwa kanisa mahali pale, linaitwa kanisa la Annunciation ama Annunciata, ikiwa na maana kanisa la habari njema ama la kutangaza habari njema. Ukiingia mle ndani, liko eneo ambalo Bikira Mariam alikuwa amesimama wakati anapokea ule ujumbe toka mbinguni kwamba atachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wengi mnafahamu hiyo imeandikwa Injili ya Luka sura ya kwanza. Utasoma vizuri kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 35 utaelewa. Lakini lile eneo mpaka leo lipo, na lile kanisa lilijengwa kipindi cha Konstantino wa Rumi kutunza maeneo ya kihistoria, na mchoraji na injinia wake alikuwa anaitwa Antonio Baruti. Pale pale Nazareti kuna eneo ambalo kuna karakana ya zamani aliyoitumia Yesu na Yusuf kufanya kazi ya useremala, na pale limejengwa kanisa linaitwa kanisa la Mtakatifu Yosef au Santi Joseph. Kwa mkiingia ndani mle mtaikuta karakana au mnaiona karakana ambayo Yesu aliitumia kufanya kazi ya useremala. Kitu cha tatu kilichoko Nazareti ambacho unaweza ukakiona kwa haraka haraka ni mlima ambako Yesu walitaka kumdondosha watu wa Nazareti, lakini akapita katikati yao. Akapita katikati yao wale watu walitaka wamtupe chini ya mlima, walimkamata kutoka kwenye sinagogi. Ule mlima mpaka leo bado upo, na eneo hilo linatunzwa kwa ajili ya watu wa Mungu mbalimbali toka duniani kote kwenda kwenye maeneo hayo kuyatembelea kwa ajili ya kujifunza. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikieleze kabla sijaingia kwenye ufafanuzi ni kwa habari ya mji wa Bethlehem ambako Yesu alizaliwa. Kitaka uelewe Bethlehem vizuri, soma kitabu cha Ruthu sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu na sura ya nne. Hupo ndipo utampata familia moja ya Elimelech aliyekuwa ni Mwefrathi wa Bethlehem. Na hapo ndipo utakwenda kukuta familia ya Daudi, chimbuko la Daudi, ukoo wa Daudi. Utaunganisha na kitabu cha Mathayo sura ya kwanza unapoisoma historia ama historia ya ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Ibrahim mwana wa Daudi. Kwa usiishie kusoma mwana wa Daudi, tafuta Ibrahim alikuwa nani na Daudi alikuwa nani, ndipo utakapojua yaliyoandikwa yana maana gani. Kwa pale Bethlehem kuna mahali ambako familia ya babu zake Daudi walikuwa wanakaa. Mahali pale panaitwa shamba la Boaz. Shamba la Boaz, utalisoma kitabu cha Ruthu, pale ndipo Daudi alikuwa anachimbuka. Bethlehem kuna shamba la Boaz.
Maji hapa ni kwenye Biblia inasema wachungaji wale walitokewa na malaika anawaambia kwamba mtoto Yesu amezaliwa Bethlehem ya Uyahudi. Hapa tulipo ni Bethlehem, na hili ni konde ambalo wachungaji walikuwa wanachunga. Historically, ukisoma kitabu cha Ruthu, hii inaonekana kwamba ilikuwa ni shamba la Boaz. Kwa hiyo mara nyingi kwenye Biblia unaposoma unasoma habari za konde, konde, konde ni nini? Konde lilikuwa ni shamba, shamba lilikuwa linamilikiwa na nani? Lilikuwa linamilikiwa na Boaz. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tulipokuwa tunaelezwa habari za wachungaji wa kondeni, wachungaji. Sasa humu ndio kama walipokuwa wanalala kondoo wao. Lakini haya mapango pia ndio walikuwa wanatumia kama nyumba zao wakati wakiwa kwenye shughuli hizi za uchungaji. Nafikiri hakuna jambo kubwa humu ndani la maelezo ya ziada, isipokuwa kwamba hili pango limetunzwa, ni mojawapo ya mapango yaliyokuwepo kwa lengo fulani la kwamba kumbukumbu iwepo ya kihistoria. Nafikiri hata kule kwetu nyumbani mapango yapo japo yatunzwi, lakini babu zetu walikuwa wanaishi kwenye mapango, ni jambo la kawaida karne hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ilikuwa ni shamba, ilikuwa ni pango, walikuwa wanaweka mifugo yao humu. Anakuambia wakati wa joto wanakaa humu na wakati mwingine.
Lakini tukitoka pale kwenye shamba lile la Boaz, Tunakwenda mahali ambako Yesu Kristo alizaliwa, kwenye hori la ng'ombe. Mahali pale pametunzwa na mahali pale bado papo.
Yesu alizaliwa hapa, ndio hapo kama unavyopaona mpenzi mtazamaji, hapa ndipo Yesu alipozaliwa. Hapo pamepambwa, hapo decorate, lakini ndio hapo.
Na limejengwa kanisa linalotunza kumbukumbu za kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Ndani mle ndipo kuna hori la ng'ombe. Kwa watu wengi toka dunia nzima, kipindi hiki cha Christmas, wengi wanatembelea maeneo hayo kwa ajili ya kuweka historia yao vizuri na ibada zao za kibiblia. Lakini pia pale pale Bethlehem kuna shimo ambalo ni shimo la uchungu, linaitwa shimo la uchungu kwa sababu ni eneo ambalo Herode mfalme aliua watoto waliozaliwa kipindi cha Yesu wakati anataka amuue Yesu. Wale wasomaji wa Biblia, utaisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 2 utagundua hilo. Kwa hiyo wale watoto waliouawa pale Bethlehem waliwekwa kwenye hilo shimo. Mauaji yalikuwa ni makubwa, kwa hiyo linaitwa shimo la uchungu ama shimo la huzuni ama shimo la kilio. Kwa hiyo eneo liko ndani ya kanisa lile la Bethlehem. Kwa nimeona hayo ni kueleze kwa wale ambao wanakwenda Israeli, yako maeneo kaza kaza ambayo lazima tuyaone. Kwa utakuwa na safari mwezi wa 10 mwishoni, tutakwenda katika nchi ya Uturuki kutembelea makanisa yale 7 yaliyoandikwa kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3. Hayo makanisa 7 ya Efeso, Smyrna, Thiatira na mengine yale yanapatikana katika nchi ya Uturuki ya sasa. Zamani ilikuwa inaitwa Asia Ndogo. Lakini katika nchi ya Uturuki kuna mabaki ya safina ya Nuhu. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8 inaeleza habari ya safina ya Nuhu ilivyotua kwenye mlima Ararat. Mlima Ararati uko Uturuki. Pale safina ilipotua, yale mabaki ya safina mpaka leo bado yapo. Lakini kitu kingine ambacho utakiona Uturuki ni fimbo ya Musa iliyogawanya maji ya bahari ya Shamu. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 14. Bahari ya Shamu iligawanywa kwa fimbo, ile fimbo ya Musa mpaka leo iko Uturuki. Na kitu kingine ambacho utakiona Uturuki kinapatikana ile Samueli wa kwanza sura ile ya 16, unaitwa upanga wa Goliati ama upanga wa Daudi. Ule upanga, lile fumo la Goliati mpaka leo liko katika nchi ya Uturuki. Lakini kitu kingine ambacho utakiona pale Uturuki ni kichwa cha Yohana Mbatizaji. Wengi mnasomaji wa Biblia mnafahamu Yohana Mbatizaji aliyembatiza Yesu hakufa kifo cha kawaida. Kichwa chake kilikatwa na Herode siku ya birthday yake, akampa mwanae kama zawadi. Basi kile kichwa kilikaushwa, kiko katika nchi ya Uturuki. Lakini katika nchi ya Uturuki pia kuna mkono wa Yohana ulikatwa ukamea, ulikatwa ukamea. Wengi mnafahamu, ambao mfahamu, mitume wa Yesu Kristo wale wote walikufa vifo vya kuuawa isipokuwa Yohana Mtakatifu aliyeandika Injili ya Yohana, aliyeandika kitabu cha Ufunuo, aliyeandika waraka wa Yohana. Huyo alikufa kifo cha kawaida kwa sababu alijaribu kumuua ikashindikana. Wakakata mkono, kesho kamea. Wakamchemsha kwenye mafuta lami, pipa linawaka, hakufa. Wakamtupa kwenye simba, simba wakamla. Wakaenda kumtupa kwenye kisiwa cha Patmo. Kisiwa cha Patmo kiko Ugiriki, kiko Ugiriki ya sasa. Kumbuka zamani ile mipaka haikuwepo, lakini sasa kile kisiwa cha Patmo kinapatikana katika nchi ya Ugiriki. Na Yohana akufa. Kwa sababu akufa, basi ilibidi wamtoe kule, na alipomtoa ndipo akaandika kitabu kile cha Ufunuo mpaka uzee wake anakufa. Yohana Mtakatifu ndiye mwanzilishi wa kanisa kule Efeso. Kanisa la Efeso mchungaji wake alikuwa ni Yohana. Kwa hiyo ukisema Efeso maana yake ipo Uturuki. Ukienda Uturuki pia kuna eneo ambalo mtume Paulo au Sauli alizaliwa Tarso. Tarso iko Uturuki, katika mji wa Tarso mpaka leo upo, na ndipo alipokuwa anatoka Luka Mtakatifu Aliyeandika Injili ya Luka naye alikuwa anatoka eneo la Tarso. Kwa hiyo Luka hakuwa Myahudi, yeye alikuwa ni Myunani. Sema amina kwa Yesu Kristo. Lakini katika nchi ya Uturuki, wale ambao wanafahamu Mtume Filipo, ukisoma katika wanafunzi wa Yesu kuna mtu anaitwa Filipo. Filipo naye alifia eneo la Uturuki, kaburi lake lipo kwenye eneo linaitwa Pamukkale. Pamukkale iko Uturuki, ndipo alipofia Mtume Filipo. Lakini kitu kingine ambacho kiko Uturuki tunaweza kukiona ni eneo la Kolosai. Ukisoma waraka wa Paulo kwa Wakolosai, Kolose iko Uturuki. Kwa maeneo kama hayo kadha wa kadha yapo. Kuna vitu vingi vinapatikana katika nchi ya Uturuki. Leo nchi ya Uturuki ni nchi ya Kiislamu kwa sababu kanisa halikusimama katika zamu yake. Matokeo yake kanisa limetoweshwa, maisha yale mengine yanaendelea. Nimeyasema haya kwa sababu tunaongelea habari ya kuzaliwa kwa Yesu kuanzia Bethlehem. Lazima Bethlehem uielewe na lazima Nazareti uielewe, ndipo uielewe kwamba mazingira ya Nazareti yalikuwaje na nini kilitokea. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Sema amina kwa Yesu. Turudi kwenye somo letu.
Sherein Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki.
Kwa dola 4,000 tu.
Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elem, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.